Mwalimu, habari za saizi?
Salama Madam Vero, mzima?
Mzima, karibu tena.
Asante, asante.
Zatoka interview iliyopita.
Mungu ni mwema. Naona ujumbe umefika na dunia umepata maarifa ya kutosha.
Interview iliyopita uliongea sana na tulikuwa pamoja na ndugu yangu hapa GB 64. Nadhani kila mtu aliongea upande wake. Tunaelekea tarehe 19 katika dabi ya watani. Mtazamo wako unaonaje hapo?
Kwanza na kwa kipekee lazima nishukuru kaka yangu pamoja na dada yangu Vero kwa kunipa nafasi ya kuja tena hapa. Unapozungumza football duniani kote, football wanaangalia vitu vya aina mbili hususani katika dabi. Jambo la kwanza wanaangalia current performance ya timu, na jambo la pili wanaangalia katika historia katika dabi. Ukiangalia performance ya timu zote, yani kati ya Simba na Yanga, ukimchukua leo mtoto wa darasa la kwanza ukimuuliza kati ya Simba na Yanga nani ana performance bora, atakwambia Yanga ana performance bora kuliko Simba. Nakupa mfano. Simba amecheza mechi 7 mpaka sasa hivi, isipungua 7 mpaka 8. Ukichukua ngao za jamii, ukichukua CAF Champions League na ligi kuu. Ligi kuu Simba amecheza mechi 4. Mechi 5, kashinda 4, katoa sare 1. Yanga ligi kuu amecheza mechi 5. Si ndio? Mechi 4, sio 5, amecheza mechi 4, kashinda zote. Ukiangalia wastani kwa Yanga na wastani asilimia 100 kushinda ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Simba na wastani asilimia karibia 80 ya kushinda. Ukichukua katika CAF Champions League, aidha shirikisho au klabu bingwa, Yanga na wastani wa kushinda asilimia 100. Simba na wastani wa kushinda asilimia 50. Ukichukua kuna ngao jamii ambao wote tumecheza, Yanga na wastani wa kushinda asilimia 100, Simba na wastani wa kushinda asilimia 50. Ukichukua kwa mzani wa kawaida, hii haihitaji uende shule, mzani wa kawaida kwa Simba anaenda katika mechi ya tarehe 19 ni kama underdog. Sio mimi. Makampuni yote ya kubeti duniani wameipa Yanga odds chache, Simba pewa odds kubwa. Duniani ukipewa odds chache maana yake wewe ni mkubwa kuliko wewe mwenzako. Kama unabisha chukua simu kubwa hapo. Angalia kampuni ya SportPesa, angalia Leone Bet, angalia hayo makampuni. Kwa Simba anaenda katika mechi akiwa na maumivu. Mia ameenda mechi 3 mfululizo amepigwa, hii mechi ya 4. Ukiangalia kwa akili ya kawaida, ndio maana utakuta mashabiki wa Simba sehemu yote wamepata ubaridi, hata tiketi wamegoma kununua kwa sababu wanajua timu yao haina kikosi kizuri kulinganisha na Yanga. Sasa mimi ukiniambia matarajio yangu mimi, sio matarajio yangu mimi, ni matarajio ya Afrika. Yaani timu ya CAF Champions League ikafungwa na timu ya shirikisho, hiyo ni aibu. Yaani sawa sawa na mtoto wa Menkwa ukamlinganisha na mtoto wa chuo kikuu. Yaani ukapa mtihani haufanani duniani. Huyu wa chuo kikuu atakuwa bora, huyu atakuwa ni wa kawaida. Kwa mimi naenda kucheza mechi na Menkwa. Yaani mimi niko university, huyu yuko Menkwa. Ukilinganisha mimi nitamdunda tu. Hiyo ndio maana nimesema na tabia kusema kuwa Simba ana kikosi cha kumfunga Yanga. Kikosi hiki ndio Simba pia goli 1 goli 2 mfukoni kaka SSC na akashangilia na Kigoma hao.
GB 64, unakubaliana na maneno ya mwalimu?
Kwanza huyu ni kijana mdogo, hajui nini maana ya neno dabi.
Na una uhakika asilimia ngapi kuwa yeye atakufunga au wewe utamfunga yeye?
100% Yanga mechi anaenda kupotea.
100%
Tutarudi tutakutana.
Kivipi yani? Kwa sababu tayari kaisha kufunga.
Umeelewa eh? Kwanza mwalimu hajui maana ya neno ya asili ya dabi. Dabi ni nini? Dabi haiangalii wewe una kikosi cha aina gani, dabi haiangalii wewe una wachezaji wazee, dabi haiangalii wewe una wachezaji wa aina gani. Dabi itabakia kuwa kama dabi. Labda ni wala dabi haiangalii statistics za nyuma. Yaani dabi inaangaliwa siku ile ile ya dabi. Nani kajipanga vizuri? Sawa eh? Kwa sababu dabi iko mara mbili. Kuna dabi tradition, alafu kuna science ya mpira. Si umeelewa? Kwenye tradition umejipangaje na kwenye science ya mpira umejipangaje? Simba vitu vyote viwili sisi tumejipanga, tuko vizuri. Si umeelewa? Labda nimkumbushe, hajui historia ya dabi. Kuna mechi moja shoot on target zilikuwa 18. Umeelewa? Ball possession ilikuwa 90-10. Dabi hiyo. Simba ya moto ya kina Kagere, yani Kagere wa moto. Si umeelewa? Simba alipiga shoot on target 18. Hii ndio ilomsababisha Beno Kakolanya aje Simba. Yaani alipomaliza ile mechi tu, Simba tukafanya figisu, tukamchukua Beno Kakolanya, tukamficha, hakucheza, hakumalizia ligi. Tukamchukua tukamleta Simba. Sasa muulize yeye alikuwa na kikosi cha aina gani? Alafu Simba ilikuwaje? Simba ilikuwa ya moto. Mpaka tunakutana na Yanga tulicheza mechi 14. Tulisuluhu mechi.
Sasa yeye anazungumzia hii habari ya kucheza mechi tatu.
Velo, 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 Velo.
Umeelewa?
Velo, Velo.
Tuje, ngoja nimalize. Tuje dabi ya Bernard Morrison wanatufunga. Simba ile ilikuwa Simba aina gani? Ile Simba ilikuwa kimataifa ya moto, ilikuwa ndani hapa ni ya moto. Lakini tulikuja kufungwa goli la nani? La Bernard Morrison, Yanga mbovu kinaipe. Tunakuja Simba na Yanga tena dabi ya Zawadi, goli la Zawadi Mauya wanatufunga. Simba ya moto. Ndio ile Simba ilikuja kufanya comeback kwenye FA tukawapiga 4-1, lakini kwenye ligi walitufunga goli 1-0. Timu yao mbovu. Wachezaji kina Ipe, sijui kina Waziri Junior, sijui nani, wachezaji vidogo vidogo tu. Lakini dabi itabakia kuwa dabi kwa sababu dabi kuna tradition alafu kuna science ya nini? Science ya mpira. Ukienda kwenye science ya mpira, Simba, yani mechi mimi naita kazi na umri. Si umeelewa? Kwa nini naita kazi na umri? Maana yake vijana wadogo wanaenda kukutana na timu ya wazee, NSSF team inaenda kukutana na First Appointment team. Ninaposema NSSF team unaelewa? Yaani wachezaji wao sasa hivi wako kwenye mafao, yani wako pale Yanga kwa ajili ya kumalizia mpira. Yaani wanasubiria mafao. Simba wana wachezaji first appointment team. Ni wachezaji ambao tayari wanahitaji yani kutoka pointi moja kuelekea pointi nyingine, yani kutoka klabu ndogo kuelekea vilabu vikubwa. Wao ndio Ulaya wakacheza kama kina Sako, kina Kanuti, kina Lali Bwalya wametoka. Ndio na wale nao wanachokitaka. Kwa hiyo mimi naiona hii mechi, ndio maana nikaita kazi na nini na umri. Yaani namuona Khalid Aucho anaenda kupambana na mtu anaitwa nini? Debora Fernandes. Miaka 39 unaenda kupambana na mtoto wa miaka 22. Na ndio maana Khalid Aucho sasa hivi kila mechi anapata kadi ya njano kwa sababu anavuta nini? Anavuta jezi. Mechi ya kwanza Ngao ya Hisani alimvuta nini? Jezi. Na ninawaambia kwenye msimu wa maembe sisi Wazalamu, watu wa Rufiji wa Ndengereko, ukiona siku ya kwanza alfajiri ya kwanza umeenda umeokota embe 5. Alfajiri ya pili unaokota embe 2. Alfajiri ya tatu unaokota embe 1. Alfajiri inayofuata uokoti kitu, unaenda kukutana nyoka ya kijani atakugonga. Ndio kitakachomkuta Yanga.
Unamaanisha gani kusema hivyo?
Hujanielewa? Yaani Yanga si alitufunga 5. Hiyo alfajiri ya kwanza, alfajiri ya pili akatufunga 2-1. Alfajiri ya tatu Ngao ya Hisani kaokota embe 2. Alfajiri ya tarehe 19 Yanga anakuja kukutana na nyoka ya kijani, embe zimeisha.
Velo. Nataka nimsaidie kijana wangu huyo GB 64. Katika football sasa hapa naingia darasani kama mwalimu wa mpira. So mwalimu by professional, yeye anazungumza football science ambayo nimesomea. Duniani. DM si unamjua? Kuna DM na CDM, inawezekana hujui. Yaani tunazungumza katika namba 6. Tunazungumza defense midfield, center defense midfield ambao inaitwa DCM. Sikiliza mdogo wangu. Aucho mechi ya kwanza Ngao ya Jamii. Huyo unamuita yeye Debora Fernandes anaomba maji atoka nje dakika 81. Baada ya katikati kukutana na mziki wa Duke Abuya pamoja na Aucho. Anaomba maji.
Kwa hiyo wawili walimchangia mtu huyu.
Subiri kwanza. Sasa hapa tunakubaliana kuwa sisi. Anasema wao walikuwa na vijana. Huyo kijana Debora katika mechi ya kwanza anaomba maji. Kocha Fadlu anamtoa nje na anaenda benchi anaingia Ngoma. Sio unanielewa? Katika mechi ya vijana Yanga na miliki mpira first half 52% Simba 48. Second half Yanga 53 Simba 47. Na kuuliza wewe, kama wangekuwa vijana ni nani angetaka miliki mpira? Nataka nikuulize swali jepesi. Yaani leo hii una kinyonga pamoja na mamba wakiwa kuna mto au kuna ziwa, ni yupi ambaye anaweza kumsikiliza? Kukupa shauri mamba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndo anaishi humo. Mimi siwezi kumsikiliza huyo kwa sababu nilishampiga mara 3. Hawa wanasema vijana wameomba mpira uishe, wamepiga na vigoma. Huyu angetakiwa haja niambie kwa kikosi hiki cha Simba hiki ni bora kulinganisha labda na Yanga kivipi? Nimempa takwimu. Huyu ni mwalimu by professional. Nimempa mechi zake alizocheza. Nimempa mechi za Yanga alizocheza zote. Yaani ukichukua Simba hii na Simba iliyopita, Simba hii ni mbovu kuliko iliyopita. Iliyopita imecheza mechi 5 zimeshinda zote. Hii mechi 4 ya 5 imetoa sare. Simba msimu uliopita kwa bingwa Ngao Jamii. Hii mshindi nafasi ya 3. Yaani wewe utambiaje wana Simba akakuelewa eti Simba hii ni bora kuliko kwa sababu ipo shirikisho? Ile iko kabingwa iko shirikisho. Unanielewa? Kwa sisi na tuambie na tuandae watu. Hawa kina GB 64 hawa ndugu zangu kina Mzalamu wana ugonjwa kudondoka. Tuandae. Tuambie mnaenda kwenye dabi. Msemaji wao amesema, amezungumza akiwa kule Mongo la Ndege. Na amezungumza na jana. Amesema hawa ni wakubwa. Yaani msemaji wao ambao kaajiriwa Kwa niaba ya mashabiki wote wanachama, anakiri kwa kinywa chake, Yanga hii ni kubwa. Wanasema sisi Afrika tunaweza na timu yoyote, lakini unapokuja Yanga tunawashindwa. Huyo msemaji wao leo, mshabiki anakwambia tunaenda kumfunga. Yaani huyu yuko opposite na msemaji wao. Yaani huyu yuko opposite na kiongozi wake. Hii ni changamoto.
Hebu tuiangalie Simba kubwa, Simba bora na Yanga bora. Hii Yanga sio naita bora. Yanga hii bora haijawahi kumfunga mtu kwenye rank ya CAF namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Aniambie Yanga hii anaosema bora hii misimu mitatu yote waliochukua ubingwa, huu wa 4 wamemfunga nani? Yaani mtu anayekaa kwenye poti namba 1. Umeelewa? National Al, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis na Mamelodi Sundowns. Yanga kamfunga nani hapo? Alafu muangalie Simba alivyokuwa bora. Tena na Simba hii ambayo tunasema sio bora, wote wakikutana na Simba wote wanachapika. Sisi tushachapa Wydad msimu wa mwaka jana, tumekaa naye kundi moja tukamwambia wewe uende, tunaenda sisi. Yanga ashawahi kumfunga mtu wa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 barani Afrika. Kamfunga nani? Belouizdad nafasi ya 9. Ndio mtu Mwarabu aliyomfunga. Sisi tushapiga National mara mbili. Umeelewa? National team namba 1 barani Afrika tushamchapa mara mbili. Umeelewa? Wydad Casablanca msimu wa mwaka juzi tumemchapa na mwaka jana tumemchapa mara mbili.
Mwalimu.
Aniambie lini alishawahi kumfunga namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4?
Sikiza, kwanza. Nataka nimsaidie kitu kimoja. Anazungumza Wydad hiyo ambayo ameifunga msimu uliopita. Wako nafasi ya 5 katika ligi ya kwao. Hawako kwa bingwa, hawako shirikisho. Unanielewa? Anasema National hiyo anaifunga, dunia kuna COVID-19. National amekuja amempiga Simba nje ndani kama amemkodi. Msimu uliokana National. Kuna klabu bingwa, hata kuna bonanza. So Norman anaanzisha kombe yake la mbuzi, unaita National na Simba unacheza. Kuna klabu bingwa, unapata fedha na ranking. Ukiwa bingwa unaenda kushiriki vilabu vya klabu bingwa duniani. Unanielewa? National msimu uliopita kacheza mechi 13. Kafungwa bao moja tu kuna klabu bingwa barani Afrika. Kafungwa na nani? Niulize Felo. Mbona unapata aibu?
Lakini
Hujajibu swali. Niulize kafungwa na nani?
amefungwa na nani?
Amefungwa na Pacome Zuzu Zidane wa Afrika, mwenye bongo mguni. Benjamin Mkapa. Simba amepigwa nje ndani. Unanielewa? Huyu anasema wewe hujawahi kumfunga mtu nafasi ya kwanza na huyu 2014 15.
Ah, huko mbali, mbali huko.
Yanga nani? Dada yangu Vero amesema hujawahi kumfunga.
Miaka 7.
Sorry. Anasema hujawahi kumfunga nafasi ya kwanza. National anakuja hapa Cannavaro. Goli ya kichwa ya moto. Acha National hii. Hii akina Karaba. Tunazungumza National hiyo ya moto. Wewe kina Favio wako mbele. Wakina Butika ndio kuna ubora wake. Hizo timu 8 tu, acha timu hii 16. Ambao wanasema unaweza kufunga hapa ukapata matokeo kwako. Hiyo National ya moto. Jambo la pili. Amesema kwenye dabi hawaangalii performance duniani kote. Sisi tunaamini, na huyu ni mwalimu. Tunaamini katika science. Kitu ambacho kinachoonekana. Hatuamini katika dhania.
Mpenzi mtazamaji, tupate kwanza matangazo.
Habari wateja wetu wa Tushikago, kwa majina anaitwa Atupele Joseph, ni marketing officers wa Tushikago. Tushikago ni kampuni bora ya usafirishaji wa mizigo kutoka China, India, Indonesia pamoja na Thailand. India, Thailand na Indonesia kwa siku 28 tu mzigo wako unakuwa umewasili Tanzania. Kwa hapa Tanzania tupo Kariakoo, Uhuru na Msimbazi, jengo la Phoenix floor 3. Karibuni wote.
Mpenzi mtazamaji, tumerudi tena. GB 64, uwanja ni wa kwako sasa.
Unajua sisi watu wazima ambao tunajua historia ya dabi huwa hatuangalii mambo mengi sana. Huwa tunaangalia uhalisia wa dabi. Dabi inahitaji nini? Dabi inahitaji sayansi ya mpira, dabi inahitaji tradition. Yaani uwezo ukakopa tradition. Na ndio maana kuonyesha kwamba mechi inakuwa tofauti. Hata yeye ndugu yangu mwalimu anayejifanya kwamba yeye anaamini kwenye science, sawa, ya mpira, aamini masuala ya tradition, anatuongopea. Ajiulize kwa nini ni dabi ipi ambayo Yanga amefuata taratibu za uwanja wa Taifa unavyotaka. Kwa sababu taratibu za uwanja wa Taifa kuna muda unatakiwa ukifika pale haki za matangazo zipatikane, upite kwenye gate kuu. Umeelewa?
Mechi iliyokwisha ngao ya hisani, Yanga wameingilia geti la upande wa pili, huku upande wa nani wa Duse huku wameingilia kwa ndani. Kupita kwenye geti kuu, kwa sababu lazima upite geti kuu ili Azam apate haki za matangazo. Basi lisimame pale, likishasimama wachezaji wote wanashuka, benchi la ufundi linashuka, Azam wanapata picha zao, wanawaonyesha nini watu kwenye channel yao. Lakini mwisho wa siku Yanga basi lilipofika alishuka kocha wao tu Gamondi peke yake, wachezaji walikuja na gari zingine wakapitia uwanja mwingine, umeelewa? Mpaka ilifikia kipindi Yanga wanaruka ukuta, hakuna hata hizi mechi tatu walizotufunga, hakuna hata mechi moja walizofuata taratibu za kimpira zinavyotaka kama zilivyopangwa na bodi ya ligi na TFF. Sijui umeelewa? Sasa kama yeye anasema anaamini kwenye sayansi ya mpira, kwa nini sasa wanaruka ukuta? Kwa nini wanaingia kwenye mageti tofauti? Ikiwa Simba wao wanafika kwenye geti kuu, wanasimamisha gari, wanafuata taratibu zote, Azam wanapata haki zake. Ndio maana wakaambiwa haki za matangazo. Si umeelewa? Na ndio maana nikamwambia dabi ina taratibu zake. Na kwa nini wanakimbilia sana kuahirisha mechi? Kuna mechi walikimbia. Mechi iliahirishwa kutokana na sababu za kiserikali, mama alikuwa anahutubia sawa kwenye mkutano wa nani kwenye uzinduzi wa Mwinyi wa kitabu hii. Haiwezekani rais anaongea hapo watu wanasikiliza mpira. Ikabidi watu tumpishe mama kwanza aendelee na majukumu ya kinchi. Mechi ikasogezwa saa 1. Hakuja, walikuja muda ule ule wakafanya mazoezi wao hapo wakakimbia. Kwa nini? Ina maana ni tradition, wanaamini kabisa kwamba muda huu sio rafiki kwetu, washachungulia. Na hata mechi walikuwa wanataka kuahirisha. Simba ndo amekataa kwamba hii mechi lazima ichezwe, lakini walikuwa washachomoa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tradition zipo. Umeelewa? Kwa hiyo tradition kwenye dabi huwezi ukazikwepa. Ndio maana hii mechi inakuwa tofauti. Timu mechi huwa inapewa maandalizi ya kitofauti kwa sababu hii ni dabi, ni mechi inayobeba uhalisia wa mpira wa Tanzania.
Unahisi ni kwa nini walitaka kuahirisha?
Na ukija kwenye swala
Unahisi ni kwa nini walitaka kuahirisha?
washachungulia, wanajua kinachotokea. Uwezo wewe ukacheza, wachezaji wale wamechoka. I swear to God, wachezaji wa Yanga wamechoka. Waangalia hata timu ya taifa. Sio kwa Yanga tu, hata timu ya taifa. Leo ukizungumzia takwimu anazozungumza huu, hakuna timu isiyotoa sare duniani, hamna mpira wa hivyo. Na ukiweka imani hiyo kwamba hakuna kutoa sare au kufungwa, yaani wewe utembee na tukio moja, hapa ndio inapoingia corruption na uharibifu wa mpira. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kufanya nini? Na kusuruhu. Huu ndo mpira. Leo unapozungumzia wakati Simba ina draw mechi ya 5, Real Madrid amecheza mechi 5, amesuruhu mechi 2, ameshinda 3. Barcelona amefungwa 1, amesuruhu 1, ameshinda 3. Umeelewa? Man City amesuruhu mechi 2. Arsenal amefungwa 1, amesuruhu 2. Liverpool amefungwa 1. Inter Milan, hizo timu zote ninazokuambia ndio kubwa zinazoongoza ligi. Inter Milan amefungwa mechi 1, amesuruhu 1. Umeelewa? Ukienda Juventus amefungwa mechi 2. Barcelona amefungwa mechi 1, amesuruhu 1 duniani.
Velo, Velo, Velo.
Umeelewa? Sasa wewe hapa Tanzania hapa aka Kayanga chakataki kufungwa, mpira huo mpira wa aina gani?
Velo, Velo. Velo, Velo, Velo. Velo, nataka nikusaidie kitu kimoja. Inawezekana kuangalia interview iliyopita. Yaani changamoto anakuja jiangalia interview iliyopita. Mimi nimetoa so hapa tu nimetoa debate dunia nzima. Mimi nilifanya research katika mechi 10 duniani. Hakuna timu ambayo imeshinda mechi 10 zaidi ya Yanga. Nikasema Yanga sio timu bora katika hizi za Tanzania. Kitakwimu Yanga ni timu bora duniani. Leo shirika takwimu ambao FIFA walianzisha IHFS, wakitoa takwimu timu bora duniani walitaja Yanga. Kwa huyo anakubali na mimi kwa Yanga ni bora zaidi ya Madrid, bora zaidi ya PSG, bora zaidi ya Inter Milan kwa takwimu. Unaelewa? Huyu atakatuambia dunia, mimi nilisema Simba sio nzuri, akasema timu duniani inatoa sare. Ni kweli inatoa sare. Tafsiri yake nikitoa sare maana yake sio nzuri. Kama nzuri ingeshinda inatoa sare na nani? Unaelewa? Mimi nimesema hivyo, Yanga ni timu nzuri. Imempiga huyo ambaye Simba, imempiga Azam, CAF Champions League goli 17. Yaani mechi 10 kashinda zote. Wewe utamwambia nini Mtanzania, utamwambia nini duniani?
Hebu nimuulize swali.
Subiri kwa subiri kwanza, subiri basi.
Ngoja ngoja ngoja.
Velo, Velo. Mwambie atulie GB 64. Mwalimu yupo kazini. Unaelewa? Huyu atakao niambie mimi nilisema hii ni timu bora. Huyu angetakiwa nipingwe kwa takwimu. Hiyo Yanga sio bora. Hizo mechi 10 mmeshinda, kuna timu Ajax imeshinda mechi 12 zimeshinda. Hiyo inaonekana sio bora. Mimi nakuja tena kwa takwimu nimwambia Hiyo kikosi chake anasema ni bora. Mimi nimesema msimu huu, msimu uliopita, mimi nasema msimu huu Simba mbovu kuliko msimu uliopita. Nimetoa takwimu. Msimu uliopita anacheza mechi 5 ligi kuu anashinda. Ngao za Jamii ameshinda mechi 2. Msimu huu Ngao za Jamii ameshinda mechi 1. Tena ameshinda kwa ndugu yake Coast, tawi lake. Unaelewa? Nimekuja ligi kuu ametoa sare na Coast. Yanga ameshinda zote. Wewe utamwambiaje mtu ambaye mwenyekiti mamu unasema Yanga hii sio bora? Yaani huku ligi kuu anamanua, huku klabu bingwa anamanua, huku na ngao anamanua. Unasemaje sio bora? Ndio maana nikasema kwa akili ya kawaida hahitaji mjadala kwa Yanga ni timu bora. Huyu akasema kuhusu jambo lingine la tradition, si ndio? Nataka nikuulize. Benjamin Mkapa kuna mageti 8. Mimi nimeenda mechi 2. Robo finali nimeenda mimi. Yanga cheza na Mamelodi. Nimeenda mechi nyingine finali ya shirikisho. Yanga kama Ulaya. Wachezaji anakuja na gari lake siku ya mechi. Unapita kokote unapotaka. Hatuna zama za mawe. Mtu kuna gari moja kuingia uwanjani. Leo Yanga kija mna mchezaji gari yake ni ubaya. Cha muhimu si watu wacheze. Hiyo ndo tafsiri yake. Akaja hoja ya pili akasema hawakupita geti kwa maskini ya Mungu. Nenda pale kwa meneja wa uwanja Benjamin Mkapa. Mimi ni posti video saa 2 asubuhi. Geti wanarekebisha pamoja na vyumba wakapuliza wapuliza rangi. Hata Simba kuingia vyumbani, maskini ya Mungu. Haya ninayosema mimi nimeyaishi, nimeyaposti na yako. Kwa hii leo tofautisha sheria pamoja na tradition. Hakuna kanuni yoyote inayosema eti mchezaji aje na gari acheza. Unaruhusiwa hata kuja na bodaboda. Ili mradi kanuni na sheria 17 zifuatwe uwanjani. Ili mradi matokeo yapatikane kwa uhalali. Hizi zama na watoto wetu wakiaminishwa katika imani hizo, tunaenda kutengeneza taifa la hofu duniani. Watoto wetu wakiaminisha katika imani hizo, wasipoamini katika science, ndio leo watoto watakuwa wataamini katika ungo ni bora kuliko kugundua gari au pamoja na ndege.
Naona mmeongea sana GB 64 mwalimu. Tukianza na GB 64, hebu naomba unipe kikosi chako kinachoenda kutupa matokeo tarehe 19.
Kikosi cha vijana, kikosi cha kazi na umri. Golini kama kawaida naenda na kipa la Afrika. Jana umeliona alivyofanya shughuli jana. Nenda kwa ulizi wa Ethiopia hapa. Na niliwaambia mimi huyu mwamba kwa sababu ameshakuja Simba, tayari anaenda kuwa nini? Anaenda kuwa Guinea number 1. Jana amekaa kwenye milingoti mitatu. Katengeneza clean sheet safi kabisa. Piga sana kanzu watu. Upande wa kulia naenda na Shomari Kapombe. Upande wa kushoto naenda na Chabalala, katikati naenda na Hamza na Shemalon Shondo. Namba 6 pale mchezaji ambaye aloleta utata mkubwa, watu walimsajili miezi mitatu kabla ya ligi kuisha. Sawa, Kagoma Yusuf ndo anaenda kucheza pale namba 6. Juu yake nampandisha Debora Fernandes. Upande wa kushoto namtupa Kibu, kulia namtupa nani? Namtupa Mutale. Alafu hapa ndani hapa mtoto mdogo MVP wa ligi ya mwaka huu. Umeelewa bwana, MVP ya ligi ya mwaka huu Jean Charles Ahoua. Alafu namba 9 pale kama kawaida jitu ambalo lina DNA tatu za mpira duniani. Limechukua DNA za nini? Za Amerika. Maana yake pale kuna jina la Leon Messi lipo pale, Ballon d'Or 9. Alafu limechukua DNA za Ulaya. Kuna jina la Cristiano Ronaldo Ballon d'Or 5. Ukijumlisha unapata Ballon d'Or 14. Alafu limechukua jina la babu yake Ateba mwenyewe ambaye alikuwa anacheza namba 9 miaka 60 timu ya taifa nini ya Kameruni. Ateba anaenda kusimama pale namba ngapi? Namba 9. Hicho ndio kikosi changu.
Umekisikia kikosi cha GB, unakionaje? Utatoboa kweli?
Kwanza amezungumza kitu kimoja na amezungumza Pimpin Kamara ndio kipa mbovu kuliko makipa wote wa Simba kwa mujibu wa takwimu. Yaani Pimpin Kamara ndani ya mechi 2 ana usugoli na mrudisha huyu hapa. Ngao za Jamii 2 kacheza na Yanga, kacheza na Coast. Katika mechi 2 kausu goli 1. Ligi kuu katika mechi 4 kausu goli 2. Yaani ana wastani ndani ya kila mechi moja baadaye ana goli. CAF Champions League kapigwa 3, kashinda 3-1, jana kashinda 4-1, kafunga jana goli 3. Si ndio? Mechi hii ya goli kwa ndani ya mechi 2 na usi. Yaani huyu anawaambia mashabiki wa Simba, huyu Pimpin Kamara ni bora kuliko Aishi Manula, kuliko Ali Salim ambao msimu uliopita waidaka mechi 5 bila kuruhusu waruhusu goli mechi moja tu na Mtibwa. Si unanielewa? Yaani huyu anawaambia huyu goalkeeper yule Spider mechi 2 na ruhusu goli, huyo ndio kipa bora. Achana na huyo.
Amezungumza Kapombe. Yaani Fadu mwenyewe baada ya dabi ya Ngao Jamii kasema Kapombe ni mzee. Umezaliwa 1992, wewe ni mzee, una miaka 32, toka nje ingia kijili. Yaani Fadu anamuona mzee anamtoa nje mechi ya Yanga, huyo anampanga ndani. Sio, unanielewa? Yaani wewe umezungumza Shabalala, maskini ya Mungu. Shabalala ndo binadamu wa kwanza kutoa machozi hadharani katika dabi. Yaani Mzize anamchukua kama amemkodi, anamwekea pale Shabalala shika jezi, anasoma jezi hivi. Bao 5. Kuna Ngao Jamii tena goli kutoka kwake yeye. Yeye huyo anamuona bora kuliko nani? Kuliko Valentin Nouma. Huyu anakwambia Fonde Shemaloni. Yeye mwenyewe amekiri, amekwambia Yanga ni bora kuliko wao. Beki ameruhusu goli 5, ameruhusu goli 2, ameruhusu goli 1 na amekiri kwa kinywa chake kwamba Yanga ni bora. Yeye anamwamini kule kikosi chake. Anazungumza mtu mwingine maskini ya Mungu. Abdulrazak Hamza. Nimetoka kuongea naye asubuhi. Muda wote anampeleka Moi. Anaumwa nyama za paja. Yeye anampanga mgonjwa acheze dabi. Yaani mashabiki wa Simba na Mangaji 64 wanasema Hamza anaenda kwenye dabi huko na nyama za paja zimechanika, wote watakumpeka Moi. Anazungumza Kagoma, maskini ya Mungu. Na hii nimesema dhambi ambayo wanafanya viongozi wa Simba hawatasemewa hapa duniani mpaka mbinguni. Mimi na reference na ushahidi. Amesimamishwa kucheza ligi kuu mechi 3 hachezi, na hii dabi haendi kucheza. Yeye anaaminisha namba 6 Kagoma, maskini ya Mungu. Anasema namba 7 Kibu Denis Kibunenga. Yule viongozi wa Simba amesema akiripoti tu tunamchukulia hatua na tunamfungia. Mchezaji ambao yeye hana maana kwa kocha Fadlu na hana maana kwa wana Simba. Yeye kwake ana maana. Akasema winga mwingine mwanangu, maskini ya Mungu. Anasema eti Joshua Mutale. Na hii nikasema ndo zambi. Kosi hiki aweza kucheza kile. Mutale mechi 7. Ana assist ambaye amechukua replacement yake Miquissone huko ligi ya kwao. Mechi 6 goli 4, ana tuzo 2. Yaani mchezaji ambaye ameondoka ni bora kuliko ambao yupo. Yeye huyo anaambia wana Simba Joshua Mutale ni bora. Yaani wana Simba ndio kumwomba makofi Mutale, yeye anamuona bora. Akaja katikati maskini ya Mungu anazungumza Debora. Debora mechi zote kubwa ngumu zote. Mechi ya Yanga dakika 81 naomba maji atoka nje. Mechi na Tripoli kule dakika 71 atoka nje anaingia ngoma. Mechi na Azam baada ya Prima Offside atoka nje. Mechi na Costa nazidiwa atoka nje pale. Yaani mechi zote ngumu za maamuzi anazidiwa, huyo kiungo kwake anamuona bora. Akazungumza mtu mwingine maana Ateba, maskini ya Mungu. Tangu aumbwe, tangu hajawahi kucheza dabi. 2022 akiwa FC Coton ya Cameroon. Alikuwa majeruhi miezi 6. Hajawahi kucheza dabi. Yaani ni mtu mara kwanza kama anafika mjini, ajui magorofa. Alafu anakuambia mimi nikifika mjini pale nitachukua gari hili. Ajui maskini ya Mungu. Tangu aumbwe anakuja kwenye dabi ni mara ya kwanza. Ndio maana ambao unajua dabi, nimekuambia kwa msemaji wao Ahmed Ally, Fonde Malone anajua muhimu wa dabi alivyofanywa. Amekiri. Maskini ya Mungu hajui dabi, maskini ya Mungu kabisa. Ndio mara ya kwanza. Ni sasa kama kuku mgeni. Yaani unamfungua kamba ndo anaweka nenda. Ndio mara ya kwanza. Yeye anasema ni she. Anaenda kutana na kijana Baka. Kalaba amewekwa hapa. Peter Shauri dakika 180 ana shoot off target. Beki bora ligi kuu Tanzania bara. Huyo Fonde Malone yumo. Eti Ateba aende kupiga. Namwambia huyu hapa mdogo wangu GB 64. Akipata shoot off target, sio on target, off target moja, unachukua 100,000. Sasa tunakubaliana, tukubaliane. Mtu ambaye amecheza mechi 10 kafungwa bao,
Moja.
goalkeeper ambaye amechukua tuzo misimu mitatu, amechukua tuzo 2 za ligi kuu Tanzania, kipa bora. Msimu huu amechukua tuzo ya CRDB Federation, kipa bora katika makipa watano barani Afrika yumo, kaipeleka Mali nusu finali ya CAF, ya kombe la AFCON, si ndio? Kipa bora katika hizo Tanzania amecheza mechi na Simba zote anadaka.
Yaani leo ukaambiwa kati ya Kamara ambayo kila amechimbia na usugoli na Djigui ya nani bora? Yaani kacheza wote wamecheza mashindano ya kugombania AFCON. Mali hajafungwa. Huyu anasema huyu amefungwa. Nani bora? Nazungumza Djigui ndio kipa bora katika ardhi ya Tanzania. Makipa wote hao wanafundishwa kuwa sweepers kwa ajili ya Diarra. Wanafundishwa kudaka kwa ajili ya Diarra wote. Namba 2 sio mimi. Namba 2 ni yao kwa sio mimi. Wenyewe wamesema wenye mpira wao. Beki bora kwa sasa ni yao kwa namba 2. Namba 3 Boka, tuambie wewe. Beki gani msimu huu ndani ya mwezi huu na ligi kuu Tanzania bara mwenye tuzo 2? Yaani lile Baka sio binadamu wa kawaida, unaweza kusema ni ndege la angani. Sio anatembea linapaa. Yaani leo una Baka na wewe ndugu yako maskini ya Mungu eti leo una Baka na Shabalala. Yaani Shabalala anaingia hata robo kwa Baka. Yule Kapombe ameonekana mzee kwa ajili ya Boka yule. Hiyo ni namba 3. Namba 4 sizungumzi mimi. Msimu uliopita Baka national team unaona inaenda AFCON. Ukuta unazungumza Baka, ukuta unazungumza Dickson Job, unazungumza Mwamnyeto. Hawa beki zake hao wote hawapo. Wako nyumbani wanaosha vyombo. Namba 6 sio mimi. Uganda jana ameposti, sio mimi, Uganda ameposti. Na mimi nimemwambia huyu hapa. Ukizungumza CDM bora, Central Defensive Midfield, ukimwacha Jogino hajawahi kutokea kwa kizazi cha sasa nazungumza katika style ya tiki-taka football ya Pep Guardiola zaidi ya Aucho hakuna, ndio kiungo bora. Yaani leo una Aucho unaenda kumfanisha tu maskini ya Mungu eti na Kagoma. Yaani dhambi hiyo ambayo sio kama malaika anaweza kusamehe, hata shetani anaweza kusamehe. Namba 7 unazungumza Max Nzengeli, maskini ya Mungu. Yeye kamtaja Joshua Mutale. Yaani wana Simba ukimsikiliza, yaani unamwambia eti una Max Nzengeli na Joshua Mutale, eti Mutale ni bora kuliko Max Nzengeli. Namba 8 unazungumza Mudathir haya. Ndio kiungo bora wa kizawa mwenye namba bora kuliko kiungo yoyote waliocheza katika ligi kuu Tanzania bara ndani ya miaka 10. National team ya Tanzania ndio namba 8. Debora afikiriwe hata kuitwa maskini ya Mungu. Namba 9 unazungumza Prince Dube mwana mfalme. Misimu minne kachangia goli 53. Si unanielewa? Wenyewe balaa ambao umepeleka ngao jamii ni Dube. Dube anapewa mali, anamsusia na Max Nzengeli, Max Nzengeli anamaliza. Goalkeeper akiwa awe Pipi Kamara. Namba 10 na maskini ya Mungu. Eti amezungumza Charles Ahoua. Maskini ya Mungu. Unazungumza Stefan Aziz Ki Magician. Namba 10 bora Afrika. Mamelodi wanamgombania, National wanamtaka. Anakwambia siwezi kucheza mpira kabla sijamaliza project ya Yanga kuwa bingwa CAF Champions League. Amechangia msimu uliopita goli 26. Leo unaenda kumwambia Charles Ahoua ni bora kwa sababu amefunga ndugu zetu Fountain Gate ambao wana vibali. 11 nazungumza Clatous Chama Mwamba Lusaka. Sijasema Zidane wa Afrika, Pacome Zouzoua mwenye bongo mguuni, nazungumza Play Store ya dunia Clatous Chama. Yaani Chama na Kibu Dennis. Eti Kibu Dennis ni bora kuliko Chama.
Mtangazaji, umekisikia kikosi chake. Mimi nakianzia kule kule juu kule nisije nikasahau. Namba 11 Chama. Chama mpaka sasa hivi mechi 4 no assist no goal. Tamfananisha na nani? Na Kibu Denis ana goli 1 na assist 3. Umeelewa? Stefano Aziz Ki na Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua mpaka sasa hivi, yani ligi ikifa, MVP ni nani? Jean Charles Ahoua. Ndio mchezaji ambaye tayari ameshachukua tuzo ya uchezaji bora wa mwezi uliokwisha, mwezi wa 9. Na tayari ana goli 2 ana assist 5. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Aziz Ki ana assist si 1 na goli 1. Huyo Pacome ndo kabisa akiingia uwanjani sasa hivi haeleweki. Si umeelewa? Ukija namba 9 anamzungumzia Prince Dube. Prince Dube huwezi kumfananisha na Ateba. Ateba tayari ana goli ana assist. Ukija Mukwala ambaye anaingia tena anaingia kama sub, naye ana goli. Lakini Dube sasa hivi mechi 4 no goal no assist. Si anaenda na namba.
Namba ziko wapi? Dube hana goli mpaka sasa hivi. Hana goli. Hana goli, hana assist. Umeelewa? Ukija huyu fullback wake huko anayesema mechi moja kitandani, mechi moja mpaka sasa hivi hajapona, hawajui wachezaji wake huyu. Ndio maana namba 2 anacheza Jobu mechi zote sasa hivi. Namba 2 anacheza Jobu. Ya Okwasi mgonjwa mpaka sasa hivi nyama za paja zinamsumbua. Na kwa sababu ya matumizi mabaya wamemtumia vibaya msimu wa mwaka jana, walikuwa wampumzishi. Kibwana Shomari yupo lakini wamemtia kapuni mpaka sasa hivi tumepoteza zao la taifa kwa sababu ya mchezaji mgeni. Matokeo yake sasa hivi nyama za paja zinamkamata. Huyo Khalid Aucho timu ya taifa ya Uganda hajacheza, yupo injury, yani yupo tu pale kama kapteni kuwahamasisha watu. Sio, umeelewa? Lakini naye injury, na ndio maana alikuwa anacheza nani? Amecheza Mudasi na alikuwa anacheza Duke Abuya. Mechi zao zote hizi Khalid Aucho yupo. Sio, umeelewa? Hilo wanaficha ficha, wanajua Simba wakijua kwamba Aucho hayupo. Aucho hata akiwepo, Debora Fernandez yuko katikati, Aucho atafanya nini? Umeelewa? Unapomzungumzia Diarra, Diarra anasema kwamba Diarra aliipeleka timu yake, timu ya taifa ya Mali nusu finali. Nusu finali ya msimu uliokwisha Ivory Coast, timu zilizocheza nusu finali ilikuwa ni Nigeria, sawa, ilikuwa ni South Africa, ilikuwa ni nani? Walikuwa Congo pamoja na nani? Pamoja na Nigeria. Ndio timu zilizocheza nusu finali. Kina Diarra wameishia robo finali, walitolewa robo finali na South Africa. Umeelewa? Kwa hiyo Diarra hakufika nusu finali. Simba ndo ilitoa mchezaji ambaye alicheza nusu finali Enoki Inonga na akaenda kucheza mechi ya kugombania nafasi ya tatu. Lakini Yanga wakutoa mchezaji aliocheza nusu finali utambe. Umeelewa? Tunapozungumzia takwimu za hii timu za taifa zilizoitwa hizi. Jana Musa Kamara akatimiza mechi ya pili. Kacheza mechi ya kwanza first leg wameshinda goli 4-0. Kipa Musa Kamara clean sheet. Wamegeuza nao wameenda wamewapiga 3-0. Clean sheet ya pili. Kwa Musa Kamara wameshinda goli 7.6. Yeye ndo aliyorudisha timu katika rhythm ya kugombania nafasi na kuisababisha Tanzania tuwe katika hali mbaya. Ni Musa Kamara. Umeelewa? Yeye asizungumzie vile vigoli na Costi. Kwani yale magoli na Costi, magoli ya counter attack ya golikipa yote sweepers duniani anafungwa magoli ya design ile. Diarra msimu wa mwaka jana alifungwa goli lile wakicheza na nani? Na Mtibwa. Alifungwa na Kalie, Yusuf Kalie. Katikati ya uwanja Diarra anafungwa goli kama lile. Shabazalia huyu na wa kwetu mita 18. Kaona mpira ushapigwa, mabeki washaama, watu wameenda kushambulia, katoka yule kafanya nini? Akabahatisha. Lakini Diarra mwaka jana ndo alikuwa golikipa ambaye alofungwa goli mita 50 katikati ya uwanja na Yusuf Kalie, goli la ngapi? Na clean sheet yake ikapotea hapo hapo. Alafu asiseme kipa bora, kipa bora ni Matampi, sio Diarra. Asijisaulishe. Golikipa bora wa ligi ya Tanzania kwa sasa ni Matampi wa Coast, ndio golikipa bora. Diarra ameshapoteza nini? Uelekeo. Na ndio maana misimu miwili alivyokuja akawa kipa bora. Kila muda unavyozidi kwenda Diarra anapoteza nini ubora wake. Diarra sasa hivi kabakia kwenye kucheza. Umeelewa? Ukienda upande wa kushoto yule Boka ni msababishaji wa penalti muda wote. Kadi na penalti. Mechi ile ngao ya hisani isingekuwa maamuzi ya refa, yangekuwa ya busara, yangekuwa mazuri. Ile ilikuwa ni penalti aliyoenda kumchezea kijiji. Kwa mimi mabeki kama wale sina tabu nao. Ukija masenta beki wake, kuna beki mmoja yule ukichukua madumu matatu yale ukiyapanga hivi ndio unapata kimo chake. Yule alitakiwa hata timu ya taifa kama angempisha Bakari Hamza, sasa hivi tungekuwa tunazungumzia timu ya taifa tayari tuna sare. Lakini masenta beki aliowazungumzia yeye anaowasifia ndio aliosababisha nchi hii imepoteza uelekeo kwenye nini? Kwenye kugombania kuingia AFCON. Tumeenda tumefungwa kule, tumekuja 1-0, tumefungwa hapa goli ngapi? Goli 2. Wameshindwa kuzuia. Kwa hiyo tumepoteza pointi 6 na uelekeo wa timu umefanya nini? Umepotea. Anazungumzia masenta beki hao watakuja kumzuia nani? Yaani Mwamnyeto, Jobu na nani? Umeelewa? Kwa hiyo mimi kikosi changu sina wasiwasi nacho. Mimi naenda na takwimu. Ninapozungumzia Jean Charles Ahoua, ndio mpaka sasa hivi top assist ndio MVP wa ligi ya Tanzania kama ikivunjika. Kahusika kwenye goli ngapi? 7. Ninapozungumzia Ateba na magoli, ninapozungumzia Mukwala na magoli. Ninapomzungumzia Kibu ana goli na ana assist. Umeelewa? Na jana ukiangalia timu ya taifa the way ilivyokuwa inacheza, mchezaji aliocheza kwenye great performance ni Kibu Dennis. Mpaka wa Kongo kwenye mechi inaisha wanaenda wanamkumbatia Kibu.